Yo, moja kati ya stori kubwa pia ambayo inafanya poa pande za Unyamwezini ni issue ambayo inamhusisha mkali anaitwa Tory Lanez. Wakati wa mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na United the People ambayo ni timu ya wanasheria wa Tory Lanez pamoja na baba yake Sonstar Peterson, walitoa taarifa juu ya hali ya kiafya Tory Lanez pamoja na maneno ya ambayo Tory aliyesema kabla ya kupelekwa hospitalini kwa helikopta. Baba, nilijua huu ndio mwisho wangu, nimeweka mambo yangu sawa na Mungu wangu, nipo tayari kwa lolote litakalotokea hata kama ni kifo. Maneno ya Tory Lanez wakati akipelekwa hospitalini. Lanez anatajwa kwamba alichomwa kisu mara 14 na mfungwa anaitwa Santino Casio ambaye tayari anatumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kuua bila kukusudia, second degree murder. Tory alipata majeraha mgongoni, kifuani, nyuma ya kichwa na upande wa kushoto wa uso. Baba mzazi Tory Lanez anasema kwamba mwanaye anaendelea kupata matibabu katika hospitali inaitwa Bakersfield, California. Alichoweza kuelewa ni kwamba hakuweza kupumua vizuri, ilikuwa ni vigumu hata kuzungumza, ila afisa wa polisi aliyekuwa hapo alipoona hali hiyo alisema kwamba hapana, tunatakiwa tumpeleke hospitali, lazima apelekwe kwa helikopta, na kwa neema ya Mungu hilo likafanikiwa. Sonstar Peterson, baba wa Tory Lanez, akieleza kilichotokea baada ya Tory Lanez kuchomwa kisu. Ningependa kusema kwamba nawashukuru sana wauguzi na madaktari wote waliomhudumia, wamefanya kazi nzuri sana kwa utaalamu wao. Kumbuka pia katika mkutano huu bodyguard wa Cassie James Bradley anasema kwamba wazi aliyempiga risasi Megan Julai 2020 ni Cassie ambaye ni rafiki wa karibu na rapa Megan Thee Stallion na sio Tory Lanez kama ambavyo inavyodaiwa, ila alificha katika kipindi chote hicho ili kumlinda Cassie. Kwa sasa Tory Lanez anatumikia hukumu ya kifungo cha miaka 10 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumpiga risasi Megan Thee Stallion. Yo, tuangalie nini ambacho kitakuja kuhappen, na ndivyo ambavyo ilivyotembea huo mchongo, na tutaendelea kukujuza kupitia mchongo mzima unaitwa Rushuri Updates, au sio? Mimi naitwa Leto Matwan, that's my real name. Matwiza the Brown TZ, that's my nickname. Endelea kubaki hapa, endelea kushare, kulike, kucomment, chochote kile ambacho unachokutana nacho, si tunapita nacho, iwe stories za nje, iwe stories za ndani, Bongoland, Bongo TZ, si ndio tuna mara mara. Oi.